Wapate namba, ukigundua makosa yangu nisamee, sijajipanga. Kitanda kitupwi kwa kunguni, minawe kifo na sanda. Ogopa sana rafiki zangu, kikulacho kingoni, maana watume mafuriko tutaogelea, wepanda mbegu nteka mbolea, riziki yetu wenyemelea, lengo lao liwe maneno moto watachochea, na Juma Lokole atapotumbea, sile tupenzi raendelea, lengo lao
Inatosha jamani, inatosha, inatosha. Liwe nang'ang'ana.
Wa Bongo Flava, na nimekuja na ujo tofauti kabisa na ambao ujo washaipita kaka zangu, dada zangu, kwa sababu mimi nimekuja kivingine, kwa sababu nadhani kabisa kwamba kitakachonibeba, kwanza nimekuja na kazi ambazo ni kubwa kabisa ambazo mtu mwingine hawezi kuzifanya. Pili, utoaji wangu wa kazi utakuwa kila baada ya wiki mbili naachia ngoma moja ambayo ina video na audio kabisa. Kwa hiyo kila wiki mbili naachia video moja. Sasa ndani ya mwezi mmoja maana yake mimi naachia ngoma mbili. Miezi miwili ngoma nne, miezi mitatu ngoma sita. Kwa hiyo nadhani kwamba wajipange wasanii wenzangu kwamba ujio wangu ni mkubwa kabisa. Yaani kitu ambacho nitakachoonyesha ni cha ajabu na kitu ambacho watu wengine hawatotegemea na wala hawatozania. Na nashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari, naomba sana support yenu kwa sababu bila nyinyi mimi siwezi kuwa Hasara, na nyinyi ndio mtakayenifanya mimi niwe juu, niwe mkubwa, na nyinyi pia mna uwezo wa kunifanya mimi nisiwe juu na nisiwe mkubwa. Kwa hiyo kikubwa naomba pia support yenu, pamoja na mimi nimejiandaa, lakini bila nyinyi pia maandalizi yangu yanaweza yakaishia kati, kwa sababu nyinyi ndio mtanifanya mimi maandalizi yangu yaweze kusonga mbele. Nipo na meneja wangu hapa ambaye ni kijana wangu, mtoto mdogo tu, lakini ndo meneja wangu.
Ya, anaitwa Meneja Duso, Duso Matalent. Safari hii tumejipanga, wasanii wakae tayari, kwa sababu watu washazoea kutoa EP, kutoa album. Sasa si hatutaki EP wala album, tunachokitaka sisi back to back. Yaliyomtokea Aslay, yaliyofanya Aslay, sasa hii ni mara mbili yake au mara tatu yake. Ndani kwenye kabati tuna ngoma kama 50 ambazo tayari tushazifanya audio na video tayari, na tumeingia ubia na Bani Music, tushafanya naye audio si chini ya 30. Kwa hiyo tunaomba Watanzania watupokee, ili linalokuja hili ni balaa lingine. Kila baada ya wiki mbili laza, kila baada ya wiki mbili laza tofauti. Alafu kitu kingine nilichoamua kufanya kazi na Bwana Hasara, kilichonivutia kwake kwanza kipaji chake alichokuwa nacho. Yaani ana kipaji cha tofauti. Kwa sababu utakuta kuna baadhi ya wasanii wanasema mimi najua kufanya kitu fulani, lakini huwa wanatumia title ya mtu kufanya mziki wao. Kwa Bwana Hasara sijakiona iko kitu. Ana mziki wake, ana toni yake, ana staili yake. Kwa hiyo ina maana hata nyimbo yake ikipigwa unamjua huyu ni Hasara. Huwezi ukafananisha eti Hasara namsikia kama fulani, mbona kaimba kama fulani? No. Yaani Hasara unamsikia Hasara. Watoto wa Kilwa kama mnavyojua, watoto wa Lindi Kusini, vipaji tulivyokuwa navyo. Kwa hiyo naomba tu msanii wangu huyu hapa wampokee, kazi zipo za kutosha, na nyinyi waandishi wa habari ndio hivyo, inabidi mtusupport, mtupushi kazi zetu ili ziweze kufika. Kwa hapa napenda tuwape kionjo cha wimbo ambao utakaotoka Jumapili ambapo tarehe 10 kuna wimbo tunautoa unaitwa Nang'ang'ana, ambao una video, audio na video, kila kitu tutatoa siku hiyo.
Naona kwa sababu na ndio maana nimetanguliza hasara afu ikaja faida. Kwa hiyo kama hasara nadhani ishapita, sasa hivi ni faida, kwa sababu niko na meneja hapa, kila kitu kinaenda poa, nadhani ni faida. Kwa hiyo unajua kwenye maisha pale unapofeli, amini kabisa kwamba kuna kufaulu pia. Naona? Kwa hiyo ni vizuri kwenye maisha uanze kwenye kufeli afu ukamalizia kwenye kufaulu kuliko uanze kwenye kufaulu afu umalizie kwenye kufeli. Unaweza ukajuta mara mia.
Kwa hiyo ndio maana nimetumia hasara faida. Maanake kuna kufeli na kufaulu.
Sawa, tarehe ni 10. Kwa nini tarehe 10 kwenye utaratibu wa wewe kuachia?
Ya utaratibu ambao tumeuweka, hii ngoma ilitakiwa itoke ndani ya tarehe 4 kitu kama hicho, ambayo ni mwezi huu. Lakini sasa kwa sababu kila wiki mbili, kwa sababu nimeachia ngoma tarehe 20, wiki mbili napata tarehe 4, inakuwa imetimia wiki mbili. Unaona? Lakini sasa kutokana na utaratibu ambao tuliuweka kidogo siku kama 6 ambazo zimezidi. Kwa hiyo ndio maana tunaachia tarehe 10, lakini zitakazofuata ina maana itakuja tena tarehe 24 tunaachia ngoma nyingine. Kwa hiyo kila wiki mbili. Yeah. Kwa hiyo tarehe 10 kifupi imegota katika ule mtiririko wetu tu. Yeah.
Mimi na swali kutoka Bongo TV. Umesema utakuwa unaachia back to back. Unahisi muziki wako unahitaji kutoka back to back na si kutoa album EP kwa pamoja watu wasikilize waweze kuipitisha?
Unajua mimi nahitaji sana kufanya kitu cha tofauti, na ndio maana nikafikiria swala la EP, nikaona kwamba kila mtu anafanya, kila mtu anatoa. Lakini nikiwa naachia single lakini back to back, nadhani itaniletea attention kubwa sana na itanifanyia vitu vikubwa sana. Yeah.
Yaani kitu kingine labda ambacho tulichoamua kuja na back to back, unajua ukitoa EP unatoa ngoma tatu kwa pamoja au 4 5, mtu anazisikiliza zote anazichoka. Au ukitoa album mtu anazisikiliza zote kwa mara moja anazichoka. Kwa hiyo inakuwa unamchoka haraka. Ila tukitoa back to back, leo tukitoa nyimbo kali, mtu anakuwa attention, je, tarehe inayofuata atatoa kitu gani? Tarehe inayofuata atatoa kitu gani? Tarehe inayofuata atatoa kitu gani? Kwa hiyo itatusababisha watu wawe na attention ya kumsikiliza zaidi. Na ndio maana tumeamua tufanye kitu kama hiki.
Samani, msanii ili afahamike amefanya makubwa, apate title, kufanya collaboration na wasanii wakubwa, lazima awe na album. Like hamuoni kama album ndo ni kitambulisho cha kwanza cha msanii kama ni msanii bora. Wanaamini msanii bora lazima awe na album.
Ya album ina umuhimu wake na hii back to back ina umuhimu wake, na kupata collab na watu tofauti tofauti au kusikika sio lazima uwe na album. Hata ukiwa na hit, kinachohitajika nyimbo zako ziweze kusikiza, watu wazisikilize, ziingie kwenye masikio ya watu mtaani, zisambae. Hapo utapata kama ni collab au kufanya kazi na watu, show za nje nini utapata. Sio lazima utoe album ndio upate collab, ndugu yangu.